Yale ambayo wewe unawalingania. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema watu hao ambao ni makafiri, ambao hawakumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wala hawakuamini Qur'ani kwamba ni maneno ya Mwenyezi Mungu, na wala hawakuamini juu ya unabii wako wewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu anasema khatamallahu ala qulubihim, tayari amekwisha piga mihuri katika nyoyo zao, wa ala sam'ihim, pamoja na masikio yao, wa ala absarihim ghishawa, na katika macho yao akaweka vifuniko na uzio wasiweze kuona lolote au kitu chochote, baada tu ya kuwa tayari wamekwisha hukumiwa kwamba wao ni makafiri. Lakini kubwa zaidi, walahum adhabun adhim, na wao kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama watakuwa na adhabu kubwa na kali mno. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii au katika aya hizi mbili anazungumzia juu ya makafiri ambao ni kundi maalum katika watu ambao wao waliamua kwa utashi wao kuipinga haki, ijapokuwa wameiona kwamba hii ni haki, wakaamua kuipinga haki kwa makusudi. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaposema khatamallahu ala qulubihim, amepiga mihuri katika nyoyo zao, maana yake ni kwamba unapozungumzia al-khitmi, muhuri, kuhusishwa katika aya hii, lazima utengeneze taswira ya kiofisi ili uweze kujua kwamba nini kazi ya muhuri unapokuwa umegongwa katika nyaraka maalum. Muhuri unapogongwa katika nyaraka, maana yake ni chombo kinachothibitisha juu ya uhakika wa kile ambacho kilichoandikwa katika nyaraka hiyo kwamba kimepitishwa moja kwa moja. Na maana yake, na maana ya kupitishwa kile kilichoandikwa au kilichopigwa muhuri, maana yake ni kwamba hakitoweza kuingizwa katika yale ambayo yaliyoandikwa katika waraka kitu chochote, au kutolewa au kupunguzwa katika kile ambacho kilichoandikwa ndani ya waraka kitu chochote. Tumefahamiana vizuri? Kwa maana nyingine ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema khatamallahu ala qulubihim, maana yake amepiga muhuri katika nyoyo zao. Hii inamaanisha kwamba amekwisha hukumu kwamba hawa moja kwa moja watakuwa ni makafiri Mpaka mwisho wa maisha yao watakufa wakiwa katika hali ya ukafiri. Maana yake wataendelea kuishi wakiwa ni makafiri na watakufa ilhali ni makafiri, na haitotokea hata siku moja kwamba wao wameiona haki na wakaja kubadili kwa maana ya kujiunga katika dini ya Uislamu na kutamka shahada ya kuthibitisha kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu sasa akatumia.